Sehemu ya pili au sifa ya pili ya mkojo ambao unatakiwa ulete, ukiambiwa kaniletee kipimo cha mkojo na mtaalamu wa maabara anakuambia okay, kaweke mkojo hapa, nenda katuletee kipimo cha mkojo. Hakikisha ule mkojo unafika maabara ndani ya lisali moja kuanzia umeutoa ule mkojo. Hakikisha ule mkojo unakuwa ndani ya lisali moja, yaani maana yake kuanzia unauchukua ule mkojo mpaka unaenda maabara kwa ajili ya kufanyiwa kazi iwe ndani ya lisali moja. Kwa hiyo hapo kuna tafiti nyingi sana ambazo zimeangalia baadhi ya vipimo mbalimbali. Kwa mfano kuna tafiti ambazo wamejaribu kuangalia parameters mbalimbali. Kwa mfano kuna parameter labda protini zinavyojijenga kwenye mkojo zinajengwa kwa muda gani. Kuna parameter ambazo zinaonyesha mkojo is a good culture media, maana yake ni kiotesheo kizuri. Ukiangalia mwaka 1860 kuna jamaa anaitwa Louis Pasteur. Louis Pasteur yeye aligundua culture media ya kwanza ambayo alitengeneza kwa mkojo. Kwa hiyo mkojo akaweka na vipande vya nyama mule ndani. Sasa maana yake mkojo ni kiotesheo kizuri sana. Sasa kama tunataka kufanya kipimo cha kuotesha, labda ili tuweze kuhesabu kama mtu ana bakteria au ana fungus kiasi gani kwenye mwili wake, kwenye mfumo wa mkojo, tukiweka ule mkojo zaidi ya lisali moja, inaonekana wale vimelea wanaanza kumultiply, kugawanyika na kuwa wengi, wanaongezeka. Kwa hiyo kile kipimo cha kuhesabu ili tuweze kuoanisha na namba halisi ambayo iko mwilini, tunaweza tukakikosa ile parameter kama tutapeleka ule mkojo ukaenda zaidi ya pale. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo pia tunavipoteza ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kupata majibu tunapokuwa maabara. Kwa hiyo kuna vitu tunaweza tukaona kama crystals zinaweza zikajitengeneza pia. Kwa hiyo ikitokea labda kuna sababu ya kudelay, ya kuchelewesha kufanyia kazi, ili utabidi umwachie mtu wa maabara. Hii inabidi tuweke, tuna namna ya kuhifadhi. Tunaweza tukahifadhi kwenye temperature ya 2 mpaka 8 degree centigrade, maana yake hii ni friji ya kawaida, ile sehemu ambayo haigandishi. Alafu baadaye tukitaka kuufanyia uchunguzi tunautoa, lakini inashauriwa vizuri zaidi tupate majibu mazuri ya kipimo chako cha mkojo ni tukipate ndani ya lisali moja tangu umekusanya ule mkojo ndani ya lisali moja. Maana yake ukiuleta mara moja pale baada ya kuchukua unatupa majibu mazuri zaidi. Maana yake hatupati ugumu kwa ajili ya kwenye kupata majibu ya msingi. Hiyo ni sifa ya pili ya mkojo, ili iweze kutusaidia kupata majibu mazuri na tuweze kukusaidia tatizo la afya ambacho tutakachokiona kiwe kweli kinahusiana. Lakini hebu tuende kwenye sababu ya tatu au sifa ya tatu ya mkojo sahihi ambao unapotuma kipimo cha mkojo unatakiwa ulete maabara ni morning urine. Morning urine maana yake ni mkojo wa asubuhi. Sasa that's morning urine ambayo tunasema ni mkojo wa asubuhi. Lengo kubwa pale ni kuhakikisha kwamba mwili huo umepata angalau mapumziko kwa masaa takribani 8 hivi, ambapo mwili ukiwa umepumzika kuna vitu ambavyo hatuvihitaji kwenye mkojo, basi tunapunguza uwezekano wa kuviona. Kwa mfano, mwili ukiwa uko kwenye restless, maana yake mtu anatembea, anaongea, anafanya kazi zake kama kawaida, mtu akiwa amesimama sehemu kwa muda mrefu, kuna functional protein ambazo zinatengenezwa. Maana kuna protini ambazo zinatengenezwa ambazo hizi protini zinahusiana na hiki kinachoendelea cha hii kutotulia kwa mwili, tunaita ni activities za mwili. Kwa hiyo mwili unapofanya hiki, unagusa kile, unagusa kile, huku ndani kwenye mfumo wetu wa mwili hakujatulia. Kwa hiyo ambapo ni pamoja na mwili kuzalisha protini za aina mbalimbali ambazo zile protini zinaweza zikahusika kwenye mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna functional protein kama vile tunaweza kusema hata antibodies. Kwa mfano, mwili unapopambana na vitu mbalimbali, labda stress mbalimbali, labda strenuous activity, mtu amefanya mazoezi ya aina mbalimbali, basi inaweza ikazalisha hizo protini kwa ajili ya kupambana na hali mbalimbali, ambazo zile protini sasa baadaye tukaziona kwenye mkojo kwa sababu ya mtu alikuwa hajapata utulivu kwa muda mrefu, zikatengeneza hizo functional protein. Tukachanganya na zile protini ambazo labda zimepenya kule wakati damu inachujwa ikatengeneza mkojo, tukasema kuna protini zimepita, basi figo tukaipa shida, figo tukasema figo ina shida, kumbe kiukweli figo haina, hakuna shida yoyote ambayo iko pale. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya msingi sana ambayo watu wanatakiwa wazingatie, kwamba kuhakikisha kwamba mtu amepata utulivu, ambapo scientific recommendations maana yake ni kama maelezo ya kisayansi sasa yanasema angalau mtu awe amepata utulivu, amepumzika kwa masaa takribani 8. Yaani maana yake umelala masaa takribani 8. Sasa ikatokea sasa ukapata dharura, yaani umeyakosa yale masaa 8. Unatakiwa angalau kati ya kukojoa kulikopita na kukojoa kunakofuata ambako utachukua kipimo, angalau kutofautiane kuanzia masaa 4. Yaani kama umeenda kukojoa sasa hivi, ili ulete kipimo cha maabara kitupe majibu mazuri ambayo yana afya, yale majibu ambayo ya msingi kabisa, basi angalau tu tumepata masaa 4 kutoka kipimo kilichopita Kuja kwenye kipimo kinachofuata. Kwa hiyo hapo tutakuja tutatoa zile unnecessary protein. Wataalamu wa maabara wanaelewa vizuri na wataalamu wa afya wanaelewa vizuri. Kuna vitu ambavyo tunaviita cast, ambavyo kuna hyaline cast, sijui granular cast, kuna wax cast za aina mbalimbali, kuna cellular cast kama vile za red blood cell cast, kuna epithelial cast. Kwa hiyo kuna vitu vinaitwa cast ambazo zinatokana na kubomoka kwa sehemu za ukuta unaozunguka huku kwenye mfumo wa ndani wa mkojo, maanake kwenye urinary system, ule mfumo wa mkojo, basi inatokea yale maprotini, ambapo sasa tukipata mtu ambaye ana utulivu, tukapata vile vipimo ambavyo ni halisi, basi kila tunachokiona ambacho sio cha kawaida, basi tuna nguvu ya kuendelea kukiripoti kama ni kitu ambacho sio cha kawaida, inabidi kifanyiwe taratibu za kitabibu ili kiweze kupimwa. Otherwise itakuwa majibu yetu yatakuwa hayana nguvu, kwa sababu itakuwa tunatoa majibu, tunaweza tukawapa watu majibu kama wana matatizo labda ya figo, wana maambukizi kumbe hata hakuna, au mtu hana maambukizi kumbe yapo kwa namna ile. Sasa ni muhimu sana kuangalia huu mkojo uje uwe ule wa asubuhi, ambapo tunatumia tu hili neno la asubuhi, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba tuwe na muda angalau kuanzia masaa 4 kutoka umechukua mkojo uliopita na mkojo unaofuata kwa ajili ya kipimo, ili tuupe muda ule mkojo uweze kujijenga vizuri, kama ni bakteria waweze kudivide vizuri, lakini zile proteins zile ambazo zinahusika na functional basi zisiwe zimebuild up mule ndani kwenye mkojo, zikaja zikatuathiria majibu, tukakosa majibu ya msingi tunapokuwa tunampa mgonjwa wetu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya msingi sana. Kwa hiyo kitu kikubwa natakiwa kuangalia hivyo. Sasa ukiangalia sasa hivi watu wako busy sana. Watu wengi unakuta na ratiba za mchana, ratiba za usiku, anataka ajisomee, anataka afanye hivi, ana mazoezi, ana michezo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kitu kikubwa sana cha kuzingatia, angalau kama umekojoa sasa hivi unataka uchukue kipimo kwa ajili ya kupeleka maabara, angalau yawe yamepita masaa 4 ili tupate majibu mazuri. Tupate majibu mazuri ya hiki kipimo cha mkojo. Kwa hiyo hizi ni tathmini pia ambazo zimefanyika, ni takwimu ambazo zimefanyika ambazo zitatusaidia ili tuendelee kuwapa wagonjwa wetu, tuwape majibu sahihi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tunapima vitu vingi, tunapima proteins, tunapima creatinine kwenye mkojo. Ni vitu ambavyo kwa kawaida havitakiwi labda viwepo kwenye mkojo, au vinatakiwa viwepo kwa kiasi fulani ambacho kiko controlled. Sasa ukivikuta vimezidi, hilo ni tatizo. Sasa vingine vinahusiana sana na mwili ukiwa hujapumzika, kwa sababu vingine ni sehemu ya mwili ikiwa inabomoka, basi inaweza ikaleta indications fulani za namna hizo za afya. Sasa hiyo ni sifa ya tatu ya mkojo ambao unatakiwa kupeleka maabara. Pale utakapokuwa umeambiwa upeleke mkojo maabara, hakikisha kuna hizo sifa.